Januari alivyosajiliwa anakuja kumzungumza leo mwezi wa 4. Kuna nini ndani yake? Kuna nini hapa? Kuna siri gani? Uone kama hiyo itakumvunja nguvu nani mtu kama huyu?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu tupate yale yote yanayoendelea katika soka la Tanzania, hasa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Niko na mzee wangu shabiki wa Simba, anafahamika kama Msabaha. Baba, shikamoo.
Marhaba bwana, habari za kazi? Namshukuru Mungu. Vipi na nyinyi, habari za kazi?
Sisi tuko salama, lakini tumekuja kuuliza kile alichokisema mwenyekiti upande wa wawekezaji kwa maana ya Crescentius Magori kwenye mkutano wake na waandishi wa habari. Wadau wengi wametoka hadharani na kusema alichokisema ni sawa, wengine si sawa. Wewe kama mzee ambaye umekaa kwenye Simba kwa muda mrefu, alichokisema ni sawa ama si sawa?
Kuna aliyezungumza iko sahihi, tunamuunga mkono, lakini kuna moja hili alilozungumza hasa kuhusu mzabuli wetu ndugu nani nani huyu? Kuhusu Jayrutty. Hapa kwa kweli mwenyekiti ameteleza kidogo. Mwenyekiti ameteleza na hajamtendea haki kama vile mzaburi wetu ambao alijitoa ndani ya klabu ya Simba kuweza kuipa nguvu Simba, bwana. Lakini yeye sasa kama mwenyekiti ameweza kumvunja nguvu yeye bwana Jayrutty, na hata sio Jayrutty peke yake, na hata kija mwingine kama atatumia kauli kama hizi atazidi kuwavunja nguvu na watu washinde kuja kuisaidia klabu ya Simba. Mfano, amezungumzia swala la Jayrutty kuhusu mchezaji wetu yule Liemba, kama yeye hakumsajili. Hii kwa kweli sio kauli ya kuzungumza katika vyombo vya habari, kwa sababu huyu mchezaji amesajiliwa tangu Januari dirisha dogo. Kwa nini aje kuzungumza leo mwezi wa 4? Kuna nini ndani yake hapa? Hata kama kusema ndio scout ya Simba, nimefanya scout ya kumtafuta Lihemba sijui kumleta hapa, yeye ndo akatoa pesa tu. Sasa kama katoa pesa, ndo nani kamsajili? Amemsajili yeye Jayrutty kwa niaba ya klabu ya Simba, kama vile anavyofanya Mo sasa hivi, kama ongeza mkataba nani na Mpanzu. Bwana. Kamsajili yeye Mo na wachezaji wengine wana bwana Mo mwaka atatoa pesa nyingi kusajili wachezaji wa klabu ya Simba. Sasa kama yeye anaweza kutoa pesa nyingi bwana Mo kusajili klabu ya Simba, na Jayrutty ametoa pesa yake kumsajili Kihemba, japokuwa amefanya scout yeye, kafanya scout yeye, ilikuwa haikupendeza leo kumwambia hakumsajili yeye. Yeye katoa hela tu. Ilikuwa kina maana gani? Kwa nini mambo haya wasitane na ofisi yao? Wakakaa kama viongozi wakaeleza tokea Januari alivyosajiliwa anakuja kumzungumza leo mwezi wa 4. Kuna nini ndani yake? Kuna nini hapa? Kuna siri gani? Uone kama hiyo itakumvunja nguvu nani mtu kama huyu? Amezungumza swala la uwanja. Jayrutty iko China amefanya process ya kutafuta wakandarasi wa kutengeza uwanja, ramani ya uwanja kwa mapenzi yake, kwa pesa yake, japokuwa anasema yeye ana uwezo wa kutengeza uwanja utachukua watu 12,000 mpaka 15,000. Ni msingi mkubwa. Bwana. Kama atatengeza nyie hapo na sisi mwingine viongozi kama Simba tunataka kutengeza nani viwanja inachukua watu 45,000 mpaka 50,000, tutauongeza. Lakini tayari Jayrutty atakuwa kashatokea msingi. Leo mnaambia sasa hatujakubaliana masuala kama hayo, sasa tumwambia atoe milioni moja, bilioni moja kila mwaka. Yaani kuja katika vyombo vya habari. Umeona kwa kweli hapa hakumtendea haki Jayrutty. Kwa hiyo anamvunja nguvu Jayrutty, na mwingine yoyote atakayekuja hata kufanya kuisaidia klabu ya Simba ataogopa. Bwana, hakuwa sahihi mwenyekiti hapa. Kama alizungumza sijui kwa bahati mbaya au kama alikusudia, lakini kama kazungumza kwa bahati mbaya basi inawezekana ni binadamu kateleza, lakini kwa kweli hakustahili kuzungumza neno hili ndani ya vyombo vya habari. Ilikuwa waitane wakae huko katika ofisi yao wanaokaa wakaliongelea hili, lakini sio la kutoka mzima mzima kwenda kuongelea katika vyombo vya habari. Usajili umefanyika tangu Januari mwezi wa kwanza, leo mwezi wa 4 unakuja kulipua, wakati Simba tuko katika ligi, wanachama wanataka ubingwa, akili zao zote katika ubingwa. Leo unafumua tatizo lingine ndani ya Simba, unataka kuwagawa wapenzi. Sasa kuna wengine wanampenda Jayrutty. Kwa hiyo anachofanyia amekubali kutunulia basi, japo kwa yeye kaja kwa niaba ya jezi tu, lakini amejitoa, nitasema nitainulia Simba jezi basi kwa pesa yake. Amewanunulia wachezaji magari kwa pesa yake, yote ni mapenzi.
Anasema nitajenga na uwanja wa watu 12,000 mpaka 15,000. Huu ni mapenzi haya. Unajua Mo yeye ndio mwekezaji. Lakini unapopata mtu anataka kukusaidia, usikatae. Hata serikali inapata misaada kutoka nje haikatai. Serikali ina almasi hapa, ina dhahabu, ina kila kitu hapa. Ina rasilimali kubwa serikali yetu, lakini misaada nje inapata na haikatai. Sasa vipi leo Mo aambiwe kuna mtu anakuja kumsaidia, afu atoke mtu mwingine katikati hapa anakuja kuclash? Haya ni makosa makubwa anayofanya mwenyekiti wetu. Kama alifanya kwa bahati mbaya, tutamsamehe, inawezekana binadamu kateleza. Lakini kama alisema kwa kukusudia, hapa atakuwa kafeli.
Wanasema kuna watu baadhi yao upande wako kwa Jayrutty, kuna watu baadhi yao upande wapo kwa Mo Dewji. Kama wewe mwenyewe unavyokiri, kuna wapenzi wanampenda sana Jayrutty kwa yale anayoyafanyia Simba, lakini kuna wapenzi wanampenda Mohamed Dewji kwa yale aliyoyafanyia Simba huko ilikotoka. Kuna namna hili linaweza kuleta mpasuko na hata matokeo ya uwanjani yasiwe sawa, klabu ikapotea kwa ujumla.
Hili sidhani na wala sitaki litokee, na naomba Mwenyezi Mungu asaidie historia ya mpasuko huo, kwa sababu Mohamed Dewji Mo ameyafanya mengi ya kuyafanya ndani ya klabu ya Simba na anaendelea kuyafanya, na Jayrutty amekuja kwa mapenzi yake na atafanya yale ambayo ataweza kuyafanya, ili tunataka waungane mkono, waweze kushirikiana, waweze kuifanya Simba yetu iwe kubwa na yenye nguvu. Bwana, hata ikitokea mtu mwingine akataka kutoa msaada kama huo, basi awe amepokelewa, mradi Simba ifanye vizuri. Nadhani mpajiko huo hakuna. Kuna watu wanampenda Jayrutty mmoja, mimi nampenda Jayrutty, nampenda Mo sana. Mie Mo nimefanya naye kazi. Tena Mo mimi kijana wangu nimemfundisha mpira. Wakati kwa mdogo Mohamed Enterprise mimi ndio nilikuwa kocha wake. Wakati anacheza tennis Gymkhana. Nadhani nikizungumza ile ataikumbuka. Mimi ndio nilikuwa kocha wake. Gymkhana anacheza tennis. Ndio nilikuwa mwalimu wake kipindi hicho, yeye na mdogo wake Mohamed. Kwa hiyo mimi Mohamed nampenda na Jayrutty nampenda. Wote naomba waungane wawe kitu kimoja. Mo atoe anachoweza kadiri ya uwezo wake kama mwekezaji, na huyu kwa sababu ni amependa kwa mapenzi yake kujitoa, basi tumpe nguvu wana Simba, tusimtenge, ili na mwingine apate kutokea aisaidie Simba, mradi Simba ifanye vizuri.
Swala la uwanja Mo aliwahi kulizungumza. Jayrutty naye ameanza kuonekana yuko chini akitafuta ramani ya uwanja. Mtu kama Jayrutty kujitokeza kusema anataka itengenezee Simba uwanja, ni wakati sasa wa Mo naye kumuunga mkono ili Simba ipate kitu kimoja ambacho ni uwanja.
Hilo ni jambo zuri mno katika wana Simba. Kitu ambacho tunakitaka sisi hicho ni kimoja, ni kilio cha Simba kupata uwanja. Tunao uwanja kwa ajili ya mazoezi, lakini tupate uwanja kwa ajili ya mashindano, kwa ligi zingine ndogo ndogo za ndani hizi, tucheze kwa uwanja wetu. Kama Mo alikuwa plan ya kutenga uwanja, na leo Jayrutty amekwenda chini kwa ajili ya swala hilo, ni kumuunga mkono, ni swala zuri mno, na ndio kilio cha wana Simba kila siku. Haiwezekani timu kubwa kama hii mwanzo mwaka 1936 mpaka leo haina uwanja. Bwana, kuna timu kama KMC hapa, Azam, kuna timu nyingine sijui Singida mkuja juzi wana viwanja. Hii ni aibu kwa taifa, kwa nchi kama hii, timu kubwa kama Simba. Ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo anachotaka kufanya Jayrutty utakutokea msingi wa watu 12,000 mpaka 15,000. Mo aje ongezee. Bwana, pata uwanja wa watu 45,000. Ni swala zuri sana kwa kweli.
Kuna watu wanasema kuna baadhi anayoyafanya Jayrutty kama viongozi wanayakataa hadharani, hivyo ni kumkata nguvu, kumkata moyo. Hata kama ana kikubwa anaona asikiweke, pengine anaweza asishukuriwe. Hilo ni baya kwa
Kwa kweli hili sio baya, lakini alichokifanya mwenyekiti wetu, kwa sababu wengine hasijasikia kutoka hadharani, alitoka hadharani ni yeye mwenyekiti wetu Crescentius Magori. Hii nadhani kama alifanya kwa bahati mbaya, basi na binadamu inawezekana ulimi kuteleza, lakini kwa kweli kwa sio kauli nzuri kuzungumzia ndani ya vyombo vya habari. Haya yalikuwa masuala ya kukaa na kumalizana kule kule, kwa sababu yeye amejitoa kwa swala la uwanja, tumwache. Maana akasema aidha atajenga Bunju au sehemu nyingine yoyote, tumpe nguvu, tumpe moyo, ili na mwingine ajitokezee kama yeye alivyotoa. Bwana, hii ndio moja. Tunaposema Simba nguvu moja, huu ndio moja wenyewe, na nguvu moja yenyewe ndio hii. Tusiivunje.
Mo akisajili wachezaji, kwa maana akiweka pesa bilioni 6 mwanzo wa msimu, wanasema Mo kasajili. Lakini skauti zilizofanywa na viongozi wa Simba na benchi la ufundi, Jayrutty akatoa hela kwa Loemba, inaonekana hajasajili kama alichosema mwenyekiti upande wa wawekezaji, kwa maana Crescentius Magori. Hii sio sawa.
Hii sio sawa, kwa sababu benchi la ufundi na kuna watu wa scout ambao wanafanya wachezaji Yeye Mo anapelekewa wachezaji bwana. Tumempata huyu, tumempata huyu, tumempata huyu. Mo anatoa pesa. Na kama huyu kama Liemba alikuja, viongozi walifanya scout ya kumletea nani Jayrutty. Naye kasajili kwa niaba ya klabu ya Simba, hajafanya baya. Mo atafuti mchezaji. Mo analetewa wachezaji kama alivyotoa Jayrutty, amesema kaletewa wachezaji yeye. Na yeye Mo anafanya hivyo hivyo naye. Mo asajili wachezaji. Mo analetewa wachezaji. Yeye ndo anatoa pesa.
Kwa hiyo yote ni sawa.
Yote ni sawa. Yote sawa kabisa.
Basi mimi nikushukuru mzee wangu.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu. Kazi njema.